Ndagĩtarĩ William Ruto nĩateteire mawatho marĩa erĩga gwĩkĩra kĩrore, akiuga marĩ na itanya rĩa kũgitĩra mũingĩ ũndũ ũmwe na kũnyitithania ũrũmwe wa bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu President nĩarutĩire mũkana arĩa marĩ na itanya rĩa kũhe Akenya ndeto cia maheni cia mawatho maya, akiuga itanya rĩao nĩ kũrehe mbara hĩndĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mawatho maya nĩ mekũgitĩra Akenya arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo na kũnyamario nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arĩa mahutĩtio nĩ wĩtĩkio mũru wa ta wa kũrĩa Shakahola kwa Binzaro, ũndũ ũmwe na arĩa mabata kana arĩa mabangagĩra ciĩko cia wĩkinaĩ na gũcitambia kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Arĩtie maya hĩndĩ ya mathiko ma Mzee Weston Kĩroco, ũrĩa nĩwe ithe wa mũnene wa maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe Douglas Kanja, mwena wa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia.
Tunataka tulinde taifa letu la Kenya. Saa zingine tunazembea, saa ile mambo imeharibika, tunatafuta mtu wa kulaumu. Tumesema ya kwamba maneno ya religious extremism ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola, lazima tuzuie. Tumesema vile vile mambo ya vijana wetu wanahangaishwa, they are being terrorized kule kwa social media na mambo machafu, mambo ya usherati, mambo ya pornography. Hiyo pia lazima tuzuie kama serikali. Wale wanaendesha hiyo biashara ya kuumiza vijana wetu, mpaka unakuta vijana wengi wanaenda wana commit suicide, wanajinyonga kwa sababu ya terrorism ile iko huko ndani ya mitandao. Lazima tuwazuie hawa watu. Vile vile wale wanatumia mitandao kuendesha ugaidi, we must also stand up to them and protect the nation. We must protect Kenya. Na tuseme ukweli. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Oh, rais alisign hii sheria, ilikuweko. Amendment ilianza 2024. Amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday, mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikaletewa na spika. Bahati mbaya tukapoteza waziri wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Wale wanaosema waseme ukweli, wawachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation.
Na tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ.